إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اعلموا يا عباد الله أعانكم الله ورعاكم أن أصدق الكلام كلام ربنا جل وعلا، وخير الهدى هدى رسول الله المصطفى عليه أفضل السلام وأتم التسليم، وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم، أعاذني الله جل وعلا وإياكم من النار. عباد الله، إن من منن الله جل وعلا وفضله على عباده أن جعل لهم مثل هذه المواسم، مثل هذه الأيام المباركات. Ndugu zangu Waislamu, hakika miongoni mwa fadhila za Allah Azza wa Jalla na neema zake dhidi ya waja wake ni yeye kuwajaalia kama siku kama hizi, mawasim na ibadat na sherehe kama hizi. Wa inna hadha al-yawm yawmukum al-eid, eid mubarak, taqabbal Allah jalla wa ala minna wa minkum salih al-a'mal. Eid ya baraka, tunawatakieni Eid ya baraka, na Allah Azza wa Jalla awafanye nini? Awatukubalie sote amali yetu tuliyofanya kwa siri na kwa wazi, ikhlasan lillahi azza wa jalla, ambayo tulifanya kwa ikhlas. Allah azza wa jalla anasema, wa likulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Allah azza wa jalla anasema kwa kila umma, kwa kila nyimati tuliwajaalia mansakan, ay eidan. Allah azza wa jalla katika Qur'an, katika surati Al-Hajj anasema kwa kila umma tuliwajalia nini? Mansakan. Hapo tafsiri wanakuambia kwamba ni eidan, Eid, siku ya sherehe, siku ambayo inakuwa inajikariri, watu wanasherehekea ndani yake. Walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Fa ilahukum ilahun wahidun falahu aslimu wa bashiril mukhbitin. Allah Mola wenu mlezi, mwabudiwa kwenu ni wa pekee, hana ambaye anashirikiana naye katika ibada yake. Wa ilahukum ilahun wahidun falahu aslimu, na ni kwake ndiko msalimishe kwa kumwabudu peke yake bila kumchanganya na yeyote. Ni yeye ndiye ambaye mnatakiwa kumtii Allah azza wa jalla bila kumchanganya na miungu mingine. Allah azza wa jalla anasema wabashiril mukhbitin, ay mutadarri'in alkhashi'in almutma'inin, wabashirie wale ambao ni watulivu, wale ambao ni waaminifu, wale ambao wanatulia kwa dhikri ya Allah azza wa jalla, wale ambao wanatulia kwa utajo wa Allah azza wa jalla, wanatulia kwa sharia, mutadarri'un ala sharia, wanatulia kwa sharia, ikitajwa kwao Allah azza wa jalla, akitajwa kwao, alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, wale ambao Allah azza wa jalla akitajwa kwao nyoyo zao zinapatwa na wajl, alkhawfu shadid, Mal mahabba, wanapata na hofu ambayo ni kubwa, pamoja na kuwa wanampenda Allah azza wa jalla, wanaogopa Allah azza wa jalla, lakini hivyo hivyo wanampenda Allah azza wa jalla. Alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wasabirina ala ma asabahum, na kadhalika wale ambao wanasubiri kwa yale ambayo yanayopata miongoni mwa masaibu duniawia, wale ambao wanasubiri kwa yale ambayo yanawasibu katika dunia. Wasabirina ala ma asabahum walmuqimi salah, na ambao wanatekeleza salawati za faraidh na nawafil, wanatekeleza salawati al-faraid wan nawafil, wanasimamisha sala za faradhi na za sunna. La yafturuna ala faraidhi llahi azza wa jalla, hawachoke wala hawaache zile hizo faradhi za Allah azza wa jalla ambazo alifaradhisha. Wasabirina ala ma asabahum, na wale walikusubiri kwa yale ambayo yanatokea katika maisha yao ya dunia. Wasabirina ala ma asabahum walmuqimi salah, na wanasimamisha swala, mimma razaqnahum yunfiqun, na yale kwa yale ambayo Allah azza wa jalla anawaruzukuni wanatoa. Wale ndio almukhbitun, wale ndio waaminifu ambao wanakaa sawa, wanatulia kwa sharia. Qala ta'ala walbudna ja'alnaha lakum min sha'airi llahi lakum fiha khair. Walbudna ay albaqar walghanam, al-ibil albaqar kama jaa fi tafasir. Walbudna ja'alnaha lakum min sha'airi llahi lakum fiha khair, na nyama ambazo zinashereheshwa kuchinja, ambazo zimekuja katika sheria ambazo zinatakiwa kuchinjwa, miongoni mwa ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Ja'alnaha lakum min sha'airi llahi lakum fiha khair. Allah azza wa jalla ameijalia kwetu, ametuletea hizo nyama sha'air Allah, min sha'airi llahi lana fiha khair, ndani yake kuna khair yetu. Faminha rakubuhum wa minha yakulun, miongoni mwetu kuna zile tunazila na zingine tunazipandia, tunapanda kama vile mwaje transport ngamia. Walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillah, Allah azza wa jalla dhallalaha lana, alizidhalilisha kwetu nyama kama hizi. Kisha Allah azza wa jalla anasema walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair, na hizo minyama tulizijalia kwenu hiyo kama ni alama ya Allah azza wa jalla kwenu, na ndani yake mna khairi kwenu. Fadhkuru isma Allahi alaiha sawaf, na mtaji jina la Allah azza wa jalla wakati mnakusudia kuchinja nyama hizi ambazo Allah unaweza, mwanadamu anaweza kapima hata nyama ya ng'ombe na nyama zake yeye mwenyewe. Utakuta nyama za ng'ombe ni nyingi, hata mifupa yake ni magumu kuzidi wewe, lakini Allah azza wa jalla dhallalaha lana, Allah amedhalilisha kwetu. Kwa hiyo Allah azza wa jalla anatuambia fadhkuru isma Allahi alaiha sawaf, wakati utakusudia kuchinja ni lazima utaje jina la Allah azza wa jalla, ni lazima ukumbuke Allah azza wa jalla kwa kichinjo hiko. Fadhkuru isma Allahi alaiha sawaf, ay ufanye hiyo dhikri Allah azza wa jalla, kumtaja Allah azza wa jalla bil ikhlas, sawaf, safiyatu niyya, nia yako iko safi na ikhlas, unachinja lillahi azza wa jalla, kama qala subhanahu wa ta'ala, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Allah azza wa jalla anasema hakika swala zangu na vichinjo vyangu, wa nusuki wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, lillahi rabbil alamin, lillahi rabbil alamin la sharika lah. Wangapi wamehofia kukuja kusali na sisi hapa? Wanahofia watu ambao labda hata wangewaua, lakini wanahofia ili waswali swala za nini? Za entraînement. Unapokuwa unafanya ndio entraînement, kwa mstazi kwa unafanya entraînement, kwa sababu ingeelekea kibla au kwa entraînement, kwa sababu stadi inaelekea tu hivi, haielekei kibla. Wewe unaswalia hapo, unakuwa unafanya nini? Sport, hauko unafanya swala. Lianna min shuruti sihhati salah alistiqbal alqibla, miongoni mwa usahihi wa swala ya mtu ni kwamba aelekee qibla. Kwa hiyo watu wanahofea inna salati wa nusuki wa mahyaya, na mauti wangu mimi, wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, na uhai wangu na kufa kwangu ni kwa ajili ya Allah azza wa jalla, la sharika la. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Allah azza wa jalla anasema fadhkuru isma Allahi alaiha sawaf, mkitaka kuchinja mtaje jina la Allah azza wa jalla. Na miongoni mwa siha zilizokuja wakati mtu anataka kuchinja anasema bismillah Allahu akbar, Allahumma minka walak. Bismillah, Allahu akbar, Allahumma minka walak, kama ilivyothibiti kwa Nabii alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo fadhkuru ismallahi alaiha sawaf fa idha wajabat junubuha fakulu minha wa at'imu alqani'a almu'tar kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun. Allah azza wa jalla sema fa idha wajabat junubuha, idha saqatat wa matat, zikisha kufa hizo minyama zimeanguka chini, hazina tena haraka, maiti tayari. Fakulu minha wa at'imu alqani'a almu'tar, kuleni katika nyama hizo, na hiyo ni katika sabili alistihbab, sio katika sabili ujub, sio kwamba ni lazima ule kwayo, kwa sababu mtu anaweza kuwa ametuma nyama yake huku achinje, lakini huku ndo amechinja yeye kwa mbali, atakula vipi? Ingekuwa ni wajibu, ilitakika achinjie huko ili ale kwayo, lakini ana sabili alistihbab wa laysa ala sabili ujub, sio kwamba ni katika wajibu kwamba ni lazima ale tu kwayo, sio lazima, lakini inakuwa ni bora zaidi ale katika kichinjo chake alichokichinja. Fa idha wajabat junubuha fakulu minha wa at'imu alqani'a almu'tar, mkule kwazo alafu mfanye nini? Muwalishe alqani'a almu'tar, mulishe masakini wale ambao wanahitajia. Lisheni familia zenu na wale ambao wanahitajia miongoni mwa masakini. Fa'atimu alba'is alfaqir kama fi ayati al-ukhra, na muwalishe wale ambao ni wanyonge, mafakiri, maskini ambao hawana lolote. Kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun, ay kadhalika dhallalnaha lakum, hivi ndivyo Allah azza amedhalilisha hizi mnyama kwetu, la'allakum tashkurun, ili mpate kushukuru. Ndugu zangu Waislamu, Allah azza wa jalla anasema lan yanala Allah luhumuha. Allah azza wa jalla anasema kwamba hazimufikie hizo nyama ambazo mnazichinja, hazifike kwa Allah azza wa jalla. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha, wala damu yake haifike kwa Allah azza wa jalla. Walakin yanalu taqwa minkum, lakini namfikia ndio ucha Mungu ambao unatokana na nyinyi. Ulichinja lillah au ulichinja liljinni au lilqabr, kama tafalu sufia arrawafidha warawafidha qatalahum Allah, kama wanaofanya masufi wanachinjia makaburi, wanafanya mashia ambao wanachinja wale mawalii ambao wanawazaimu kwamba ni mawalii. Allah azza wa jalla wapige vita. Ndugu zangu Waislamu, Allah azza wa jalla anasema lan yanala Allah luhumuha, hiyo hizo nyama mnazochinja azimfikie Allah azza wa jalla, wala dimauha, wala damu haimfikie Allah azza wa jalla, walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini amfikie ndio ucha Mungu mliotanguliza kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Ataqwa, ucha Mungu. Wa ma maana taqwa? La tafasir kathira, walakin huwa ij'alu liqaya bainaka wa baina maharim Allah. Ucha Mungu ni wewe kuweka pazia baina yako na baina ya yale ambayo Allah azza wa jalla aliyoharamisha, miongoni mwa shirki na bid'a, miongoni mwa shirki na uzushi, na miongoni mwa maasi bi anwa'i shatta, na miongoni mwa maasi ambayo ina aina nyingi kwa aina zake zote. Alafu mzee wa Uislamu, miongoni mwa yale ambayo tunapaswa kufanya, unaweza kuwa umefanya kichinjo chako, lakini mwisho wa siku ukakibatilisha kwa baadhi ya matendo. Kuna watu wanafanya picha, ili hali picha ni nini? Ni kabira min kabairi dhunub, wa rubama yuadika ila ish? Ila al-inhiraf, uende kakupelekea kwa kupinda. Picha muharrama, hukmu fi al-islam kabiratun min kabairi dhunub, picha. Hatta ahlul ilm ja'alu hadhihi mas'ala fi al-aqida, mpaka wajuzi waliweka hii mas'ala ya picha katika aqida. Wa man azlam mimman dhahaba yakhluqu ka khalqi, kama fi hadith ummi al-mu'minin Aisha radhiyallahu anha, nani yule ambaye anadhulumu zaidi ya yule ambaye anaenda kuumba kama viumbe vyangu? Falyakhluqu dharra au yakhluqu sha'ira, basi aumbe basi nini? Sisimizi, au aumbe shaira, kama ni mkweli, kama ni mkweli kwa yule anajidai ya kuumba. Wewe una picha huku, alafu unaenda kuna si fulani huyu iko Ulaya mathalan, wewe unamuona hapa hivi. Hadi mubaha allati naha Allahu anha, hii ni kujifananisha tashabuh ambayo Allah azza wa jalla amekemea na Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, fanyeni angalisho na ibada zenu, ucha Mungu ndio huo, mche Allah fi jamii jawanibi tabaraka wa taala.
Usije ukajutia ya hasrata ala ma farratu fi jambillah wa in kuntu la sakhirin, kwa sababu Allah azza wa jalla ametuambia udkhulu fi silmi kafa. Sasa mtu anajiuliza picha itatuma mtu anaingia motoni vipi? Ili hali Allah ametuambia ingieni katika Uislamu kwa jumla, usijichagulie. Afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd, je, mtakuwa kuamini baadhi ya kitabu, baadhi ya sheria, mkakufuru baadhi nyingine? Mnaenda na yale ambayo tahwa anfusukum, tahwa ilai anfusukum, ile ambayo nafsi zenu inaelekea, mnaamini hivyo, mnaenda hivyo, na yale ambayo nafsi zenu zinakereka nayo mnaacha. Hadha la yanbaghi, la budda an nadkhula fi lislam kafatan wala tattabi'u, kama qala ta'ala, wala tattabi'u khutuwati shaitan, na wala msifate nyayo za shaitani, innahu lakum aduwwun mubin. Wa sallallahu wasallam baraka nabina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Wa subhanaka bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfirullah wa atubu ilayk.